Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea katika mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa second preliminary round dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahli Tripoli kutokea katika nchi ya Libya, ambapo ikumbukwe kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba waliweza kuanza safari tarehe 11 siku ya Jumatano ya mwezi Septemba kutoka katika nchi ya Tanzania, ambapo Simba tarehe hiyo 11 waliweza kulala katika nchi ya Uturuki, lakini alfajiri ya Septemba 12, yani siku ya leo Alhamis, kikosi cha wekundu wa Msimbazi kikaweza kuanza safari kutoka katika nchi ya Uturuki kwa ajili ya kuelekea katika nchi ya Libya, na hatimaye majira ya saa 9:30 alasiri mchana kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimeweza kufanikiwa kufika salama katika mji wa Tripoli Libya kwa ajili ya kwenda kukabiliana na kikosi cha timu ya soka ya Al Ahli Tripoli.